Moja ya mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa kwa siku ya jana, naweza nikasema kwamba kwa upande wa Yanga ndio man of the match kwa siku ya jana, ambapo kimsingi mechi ya jana ilianza saa 3 kamili, kwa upande wa South Africa yenyewe ilikuwa ni saa 2, so tunapishana saa moja kutoka Tanzania mpaka Afrika ya Kusini. By the way, mechi iliweza kufanyika kwa upande wa penalties na kupelekea Mamelodi kuonekana kuwa washindi, lakini pia gumzo zaidi ni mara baada ya kukataliwa kwa goli ambalo naweza nikasema kwamba assist ilitoka kwa Kennedy Musonda mpaka direct kupiga shuti zito la Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Bana, taarifa imekuwa kubwa kweli kweli kwa Stephane Aziz Ki pamoja na goli, na wengi wametamani kujua pengine kipi ambacho atazungumza, kipi ambacho atazungumza ya moyoni kupitia katika swala hilo ambalo limetokea na limetrendi sana katika mitandao ya kijamii na limechukuliwa be serious kweli kweli. Wametamani kujua pengine atazungumza yapi kupitia katika goli hilo ambalo imeonekana wazi kwamba goli hilo yeye mwenyewe binafsi ameweza kulishuhudia kwa macho yake. Ameweza kujibu leo na kusema kwamba bado anasalia kupitia Dar es Salaam Young Africans hata kama kuweza kwenda nusu finali, lakini pia malengo yake ni kuvuka mpaka nusu finali, kwa sababu stories zimekuwa nyingi kweli kweli kupitia katika dirisha kubwa, huenda akanunuliwa na Mamelodi Sundowns. Imekuwa ni taarifa kubwa kweli kweli, kwa sababu miongoni mwa refa nikizungumzia kocha wa Mamelodi amekuwa amemkubali sana Stephane Aziz Ki, kiwango ambacho alichoonyesha uwanjani ni dhahiri shahiri kabisa huyu ni mchezaji wa viwango vikubwa kweli kweli, kwa sababu tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko na nyakati nzuri kweli kweli, na binafsi aliweza kuongea moyoni kusema kwamba yeye amesema atatoa milioni 1 kwa kila mchezaji ambaye atafanya vizuri, lakini pia imekuwa impossible kabisa kwa sababu goli limeweza kukataliwa na refa, ni goli ambalo ni la wazi. So machungu ambayo amezungumza kupitia katika ukurasa wake wa Instagram imetafsirika. Niko hapa kukupa full package stories, na kama bado hujasubscribe ni wakati wako wa kusubscribe kwa wingi. Amesema kiungo mshambuliaji wa Yanga Sports Club Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou ametoa hofu mashabiki kuhusu taarifa za yeye kuondoka kwenye mitaa Jangwani mwishoni mwa msimu huu. Azizki amewatoa hofu mashabiki wa Yanga wakati akijibu comment ya moja ya shabiki aliyecomment kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Azizki akimwomba asiondoke. Shabiki huyo aliyetambulika kwa jina la FM Karati aliandika, sasa naweza kulala ila usiondoke mpaka umetupa medali ya Caf Champions League. Azizki alimjibu shabiki huyo kwa kuandika, na tafsiri kwa Kiswahili na tuzungumze wote, ni mradi tupate taarifa ambayo yenye ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Nikusihi kwamba endelea kusalia kupitia Rich Media na endelea kusubscribe kupitia Rich Media kwa sababu ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100%. Akasema nisikize kwa umakini kile ambacho amekisema na nitakupitishia popote ulipo duniani. Sasa akasema hapa kupitia ukurasa wa Instagram amesema raisi akanukuu, raisi alinisaini hapa kwa sababu ana nia na klabu hii ya kutoa mataji ya kimataifa nikiwa nanyi, kitu ambacho sijafanya bado, nisingeweza kuwa hapa kama sio kufanya hayo. Ndio maana aliniamini na kunirudisha hapa yeye na kamati yake ambayo inaniamini katika nyakati nzuri na mbaya. Ni kama kamtoa hofu kabisa shabiki huyo wa Dar es Salaam Young Africans. Nikafunguka maoni ambayo imeonekana kabisa Stephane Aziz Ki anawapenda wananchi na ameona kabisa hii ni fursa njema kuendelea katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka hili la Tanzania, ambapo kimsingi ameweza kufunguka ya moyoni ni kwamba bado anaipenda Young Africans, na hii ni mara baada ya kuweza kufanya vizuri katika michuano hii, nikizungumzia michuano ya Caf na kuweza kwamba kocha wa Mamelodi Sundowns na kuweza kumpigia kongore kweli kweli. So ni habari ambayo imekuwa nzito kweli kweli na imezua gumzo, ni kama yeye ameona kabisa kuna uonezi ambao umefanyika na imekuwa ni swala kubwa ambalo limetrendi sana katika mitandao ya kijamii.
Na limeweza kuchukuliwa serious kweli kweli, kwa sababu tunafahamu kabisa ubora wa Stephane Aziz Ki umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya. So yeye amesema kwamba bado ataendelea kusalia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa sababu stories zimekuwa nyingi kweli kweli, huenda akaenda Mamelodi Sundowns kutokana na kiwango chake ambacho alichokionyesha, pengine wanaweza kuweka mzigo kumtaka Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou. So taarifa ni nzito kweli kweli. Na mbali na hapo, kuna baadhi ya wachambuzi ambao wameweza moja kwa moja kuzungumza moyoni, pengine ni jambo ambalo na fursa kubwa ambayo imetokea katika mitandao ya kijamii. Huyu anaitwa Jemedari Said amesema Yanga imetolewa kwa dhuluma ya VAR. Punda afe mzigo wa bwana ufike. Ndiyo alivyoweza kusema kwa matokeo haya ya haramu ambayo Mamelodi Sundowns wameyapata. Yes, wameshinda kwa penati, lakini hawakupaswa hata kufika huko. Aziz Ki alishawanyonga na kamba ya mnazi. Yanga wanapaswa kulalamika haya maamuzi ya Caf hata kama hayatabadilisha chochote, lakini rekodi ikae sawa na ikabainika walau waamuzi watahukumiwa. Unakataaje bao la namna hiyo? Mduara wote the wall clearance umevuka mstari, why sio goli? Job well done Gongoazi, sina nachowadai wanangu. Good team speeds, matured statistics awareness, perfect team work, fantastic communication, etc etc. Mlistahili, mstahiki kuendelea na mashindano. Waamuzi wamewadhurumu. There is always next time, heads up boys. Akatuma emoji kama ya kushukuru. Bili Kazumari, the voice of voiceless Mtipa, ni kama kazungumza ya moyoni, pengine ni jambo ambalo limekuwa likizungumza kweli kweli, na wengi wameonekana kabisa wameweza kusikitishwa na goli ambalo limeonekana kabisa Stephane Aziz Ki ameweza kuwapatia Young Africans kwenda kuelekea katika michuano inayofuatia, na Stefan Mwamba wa Ouagadougou ameweza kuwathibitishia Watanzania kwamba yeye bado yupo sana katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hili la Tanzania na ameweza kufunguka ya moyoni. So ni jambo ambalo limekuwa likipekee ambalo limeweza kuzua gumzo na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii, kwa sababu Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kufanya makubwa sana katika msimu 2022 2023 kuweza kuwapatia magoli. Kama unakumbuka, nadhani kombe la shirikisho katika hatua makundi wasingeweza kuendelea katika hatua inayofuatia na waliweza kupatiwa ushindi, ulikuwa ni Club Africain dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na Stephane Aziz Ki ndiye alikuwa mwisho kupiga goli kuweza kuwavusha mabingwa hao wa soka la hapa Tanzania kuelekea katika step ambayo inafuata. Lakini pia step ya sasa hivi na aliweza kufanya vivyo hivyo, lakini pia refa ni kama akalikataa, akaweza kukataa kwenda kuangalia VAR. So ni jambo ambalo limezua gumzo na lime take over kwelikweli, na wengi wamekuwa wamezungumza bana. Imeonekana kabisa kuna dhuluma ambayo imefanyika bana. Rais wa Caf bana inabidi aweze kuelezea hili swala, lakini pia baadhi ya watu waliochezesha mechi ya jana ilikuwa ni Dar es Salaam Young Africans ambao walikaribishwa na Mamelodi waweze kupewa adhabu. So ni jambo ambalo limekuwa limezua gumzo na lime take over kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Una mtazamo gani kama shabiki yangu? Pengine kile ambacho amekizungumza Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou, umejisikiaje? Yeye hawezi kuondoka katika klabu ya hawezi kuondoka katika miamba ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, ikizungumzia Dar es Salaam Young Africans, mpaka ahakikishe ameileta medali ya Caf ama kombe la Caf upande wa Caf Champions League. Mimi naitwa Presenter Rich. Endelea kusalia kupitia Rich Media. Tutaendelea kukupa taarifa ambazo na updates zitatokea kupitia hapa Rich Media popote ulipo duniani. Na nikwambie kwamba subscribe kwa wingi, share, like na comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Upande wa kusubscribe, bonyeza maneno hayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo turn all notification, utajihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni, pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia. Ikiwa tu umesubscribe na kushare, utakuwa umezidi sana kuwa mjanja kila siku. Mimi naitwa Presenter Richard, nitakusalia kupitia Rich Media kupata taarifa na kufuatilia video za nyuma ambazo nimeweza kukupostia hapa kupitia Rich Media. Hii ni Rich Media, subscribe kwa wingi. Rich Media tunazungumza michezo ama tunakuweka karibu na michezo popote ulipo duniani.